Karibu sana katika taarifa mbalimbali ambazo ninaendelea kukujuza na kukufahamisha kuhusiana na kinachoendelea katika mitandao ya kijamii na ambavyo vinaendelea kujiri, hususan kuhusiana na dabi ya kesho ambapo Simba Sport Club wanaendelea kuweka mgomo wao, tunaweza kusema, kuhusiana na dabi hii kwa sababu ya kuwepo na logo GSM. Na tunaelewa kabla ya mechi au kabla ya mchezo lazima viongozi mbalimbali waweze kukutana katika eneo moja kuweza kuzungumzia na kueleza yale ambayo yatatarajia kujiri katika mchezo huu ambao unatarajiwa kuchezwa. Lakini leo imekuwa tofauti sana kama ambavyo tulikwisha kuzoea wengi kuona na kutazama kwamba kabla ya mchezo basi tunashuhudia viongozi mbalimbali wakiwa wamejumuika sehemu moja wakizungumzia kuhusiana na mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa. Kwa siku ya leo Simba wameweza kugoma kwenda katika sehemu husika ambao walipaswa kukutana kwa ajili ya kuzungumzia mchezo wa kesho ambao utapigwa majira ya saa 11 kamili za jioni katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini pia Simba wameonekana kutokufurahishwa au kutokwenda katika eneo hilo. Ni kwamba klabu ya Simba Sport Club imepanga kugoma mchezo au kucheza mechi ya kesho dhidi ya Yanga katika uwanja wa Benjamin Mkapa pale jijini Dar es Salaam, ikiwa uwanjani kutakuwa na mabango ya GSM. Inaelezwa kuwa tayari mabango ya GSM yapo katika uwanja wa Benjamin Mkapa utakaopigwa mchezo huo hapo kesho majira ya saa 11 kamili za jioni. Lakini pia viongozi au kocha tayari wamekwisha kugoma, waligoma kufanya kikao cha kocha na waandishi wa habari kisa bango lenye nembo ya GSM kuweza kuonekana pale ambapo walipaswa wao kukaa kuzungumza kuelekea mchezo huo au kuelekea katika mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa kwa siku ya kesho. Hichi ndicho ambacho naendelea kukujuza na kukufahamisha. Huenda kesho ikawa ni siku kubwa sana kwa mashabiki wa Simba, lakini pia kwa mashabiki wa Yanga na wadau mbalimbali wa soka pale ambapo Simba imeweza kugoma au kuwagomea TFF kutokuhudhuria katika kikao hicho ambacho walipaswa kuhudhuria kwenda kuzungumzia kuhusiana na mchezo huo wa kesho. Lakini uongozi wa klabu ya Simba kupitia katika kitengo chao cha habari kinachoongozwa na Ali Sharti amesema wamegoma kufanya kikao kocha na waandishi wa habari kisa bango lenye nembo ya GSM. Mkutano wa makocha kwa ajili ya mchezo wa kesho Simba na Yanga ulikuwa unafanyika leo katika makao makuu ya shirikisho la soka la mpira wa miguu yaani nchini TFF. Kocha wa Yanga Nasri Nabi ndiye alianza kuzungumza, na alipomaliza msemaji wa TFF Clifford Ndimbo aliwataka Simba waingie, lakini waligoma kuingia. Chiko alisikika akisema toeni bango kwanza ndio tuweze kuingia. Baada ya Simba kugoma kuingia, Ndimbo aliwaruhusu wadhamini wakuu wa ligi NBC kuingia na kuzungumza kuelekea mchezo huo. Ikumbukwe toka wiki iliyopita Simba waliandika barua ya kuomba ufafanuzi juu ya udhamini wa TFF na GSM walioingia na kutaka nembo ya kampuni hiyo kuwa sehemu ya jezi. Extra Online TV ambalo tunafahamu kuwa lilishuhudia magari mawili ya Simba yakiingia, Hersi Rabi Hume pamoja na Mercedes Benz Chico na Pablo Franco. Baada ya kugoma kuingia, Rabi na Chico walitoka kisha wakaondoka kwa pamoja. Kwa hiyo kuelekea hivyo basi imesababisha kuweza kuwa na kauli mbalimbali kuhusiana na TFF kuweza kutowajibu Simba vizuri au kutokuwapa Simba fafanuzi kuhusiana na nembo ya GSM kuweza kuwepo hapo. Lakini pia kutoweza kuwepo hivyo basi kunaweza kusababisha pawepo na mkanganyiko baina ya wachezaji na viongozi kwa ujumla. Lakini pia tunaweza lolote linaweza kutokea kwa siku ya kesho, kutokuwaona Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa sababu ya bango la GSM na TFF kushindwa kuwapa ufafanuzi Simba kuhusiana na wadhamini hao ambao ni GSM. Lakini pia imeonekana Simba kuweza kutilia manani sana swala hili ambalo linaendelea kuweza kutaradadi katika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo wale ambao tunasubiri dabi ya Simba na Yanga, tutaendelea kujuzana taarifa mbalimbali kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea. Lakini kubwa zaidi ni Chiko aliendelea kuzungumza kusema kwamba waendelee kutoa yale mabango ya GSM kwa sababu wao hawajapata ufafanuzi kuhusiana na sponsor huyo. Endelea kututazama na kutufuatilia, nitakujuza nini kinajiri mara baada ya Simba kuonekana kugomea mechi ya kesho.